Tumepoteza ushapita, tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi, tumekuja kujiandaa.
Ndio.
Mechi inayofuata ni mechi dhidi ya Simba, ndio tunaojiandaa nao mpaka saa hizi.
Na mchezo unaofuata ni dhidi ya Simba. Okay, kwenye msimamo wa ligi mna pointi 6 mkiwa mnashika nafasi ya 16. Ni nafasi mbaya zaidi kwenye msimamo kwa sababu ni nafasi za kushuka daraja. Nyinyi kama Namungo mnajipangaje kwa ajili ya kushuka kwenye nafasi ambayo mpo mpaka sasa?
Nafasi tuliopo kweli ni mbaya, na sio kwamba kila mchezaji anapenda au kila kiongozi anapenda kuwa kwenye nafasi hii. Cha msingi ni sisi wenyewe kupambana, kurudi kwenye morali yetu ili kuipeleka timu sehemu salama zaidi.
Mpaka sasa nini hasa kimechangia timu kama Namungo kuweza kuwa kwenye nafasi ya chini zaidi?
Sidhani kama kuna kitu chochote kimechangia, ni matokeo tu. Kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa, kudraw. Kwa hayo matokeo tunayopata yote ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo tutajipanga kwenye uwanja wa mazoezi, tutaendelea kupata matokeo mazuri zaidi.
Okay, mchezo unaofuata mnacheza dhidi ya Simba. Simba ni timu ambayo pia yenyewe inahitaji ushindi kwa kuweza kupata pointi zaidi, kukaa nafasi nzuri, na nyinyi pia mnahitaji ushindi kuweza kutoka na chini ili kuweza kupanda juu. Unahisi huu mchezo kwenu utakuwa ni mchezo mgumu zaidi na unahitaji alama 3 kwa upande, lakini kwa mchezo unaona utaenda kwa
Mchezo kwa upande wetu utakuwa mgumu, pia ni rahisi. Ni rahisi kwa maana tunakuja tumejiandaa vizuri, tumekuja kuchukua pointi zote tatu dhidi ya Simba. Kwa upande wa Simba siwezi kuongelea kwa jinsi walivyojipanga wao, sijui, ila kwa sisi tulivyojipanga, tumejipanga vizuri kuja kuchukua pointi tatu.
Kwa hiyo kwa maneno yako nataka kuniambia kwamba mashabiki wa Namungo wajiandae, kwa sababu kwamba umesema ni mchezo utakuwa mwepesi kwa upande wenu na mtaweza kuvuna pointi 3 dhidi ya klabu kubwa kama Simba.
Wajiandae, cha msingi waisupport timu yao, timu yao ndio hii. Hao ndio vijana wao, ndio wapambanaji wao. Kwa support yao inahitajika ili tuzichukue pointi hizi.
Okay, lakini tukiwa tunaenda maswali, Zana imeonekana kwamba mara nyingi timu ndogo zinapopata nafasi ya kucheza na timu kubwa kama Simba, Yanga pamoja na Azam, mmekuwa mkicheza vizuri tofauti na mnavyocheza na timu nyingine. Nyinyi kwa wachezaji nini hasa mnakuwa mnakizingatia mnapocheza na timu kubwa na mnabadilika? Unaweza kukutana Namungo leo anacheza na Singida akacheza kwa kiwango cha chini zaidi, lakini siku akaja kucheza na Simba akakuonyesha mpira mwingine tofauti.
Hamna tofauti, tofauti ni siku tu na timu pinzani unaenda kukutana nao. Maandalizi siku zote ni yale yale. Ukuta wengine wamejiandaa hivi, wengine wamejiandaa hivi. Kwa hiyo ni maandalizi tu jinsi mwalimu anavyoandaa mazoezini mpaka kufika siku ya mchezo.